Kaka, habari yako?
Salama za saizi kaka.
Salama kabisa.
Kwema?
Bwana, asubuhi na mapema umefika hapa.
Nimetokea Zanzibar mimi hapa.
Bwana, umetokea Zanzibar.
Nimetokea Zanzibar na ninaenda Mtwara. Kwa nilivyotoka kule nilikuwa nachelewa kupita humu kwa niaba ya jezi.
Bwana, kilichokutoa Zanzibar mpaka hapa ni kwa ajili ya jezi za Simba.
Yaani jezi ya Simba nimetoka Mtwara, nikasema hii jezi inabidi itoke, mimi niko Dar es Salaam. Kwa hiyo nimevuka hapa kwa lengo kwamba jezi ilichelewa kutoka, nikawa nimeenda kukaa Zanzibar. Nimekaa wiki moja kuisubiria jezi ya Simba. Jana nilivyosikia tayari imezinduliwa iko dukani, nikasema bwana, safari yangu ya kurudi Mtwara ishafikia, ndio hii sasa. Na hapo unavyoona mzigo ndio hapa, na napiga simu tena wanitumie hela nichukue bendera ile pale, kwa sababu tuna sherehe kubwa kule. Tunachinja ng'ombe wawili kwa ajili ya Simba Day yani.
Kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba Day kuna ng'ombe wawili, mchele kilo 200. Na mio hapo sehemu fulani inaitwa na mio Mechikoropola mpakani kuna na Msumbiji.
Bwana, hilo tawi linaitwaje tawi lenu?
Hilo tawi linaitwa na mio mio. Na mio mio. Mtaa cha ng'ombe, kwa sababu mimi niongea naitwa Madede.
Madede.
Ni mwana Simba mwenyewe original.
Bwana, nimeamini.
Mimi ni jembe lenyewe la Simba.
Mapokezi ya jezi hizi kwako umezionaje ukilinganisha msimu uliopita?
Mapokezi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu safari wameenda na wakati. Na mapokezi ni mazuri, jezi mzuri. Wamefanya kazi mzuri Sunderland, nawasifia kwa kazi mzuri. Na nashukuru sana Ahmed Ally kazi ambayo anaifanya, kwa sababu sisi sote tuko chini kule hatupati nguvu kwa ajili ya Ahmed Ally, ndio hizi kazi anafanya yeye. Sio mtu mwingine, ni Ahmed Ally. Na mimi nilipenda sana huyo jamaa nikutane naye, lakini nimejitahidi kila hali sijakutana naye. Lakini nitajitahidi.
Bwana, katika hizi jezi mpya za msimu huu ni jezi ipi hasa ambayo imekuvutia, rangi ipi ambayo imekuvutia zaidi, imekushawishi?
Rangi mimi ambayo imenivutia, rangi ambayo imenivutia kwa leo hii nyeupe mimi imenivutia kusema kweli. Ila mimi napendaga sana rangi nyekundu kwa sababu ndo Simba asilia. Yaani nyeupe kama tu, lakini kwa ukali safari na hii nyeupe mimi ndo nimenivutia.
Kitu gani kwenye nyeupe kipo special sana ukilinganisha na jezi nyingine?
Yaani hii nyeupe special yake inachoninogea kwanza yale mabaka ambayo yamewekwa hayaonyeshi. Yaani ni kitu fulani tu kimewekwa kama mng'alo fulani hivi afu akaachia hiyo.
Mafuta mafuta.
Mafuta mafuta fulani, manakshi manakshi.
Kuelekea msimu ujao sasa unawaambia nini wapinzani kaka?
Wapinzani wajipange kwa sababu sisi wapinzani wajipange kwa sababu lengo letu sio kama hivyo wanavyofikiria wao.
Uzi tayari mnao.
Sisi safari tumechukua vijana wapya, alafu ni vijana ambaye wako wengi pale wageni. Kwa hiyo hatuna mambo mengi sana kwamba safari sisi inabidi sisi wale vijana mpaka wakubaliane naye, yani waiti. Sio mapema sana kwamba tuwape mzigo kwamba bwana tukitaka hivi, hapana.
Bwana, jezi zina ubao bwela. Na ubao bwela wewe umeuona.
Nimeuona.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hivi wamelala hawajaja kuchukua jezi.
Mimi ninachowaambia kwanza wajitahidi kwenda na muda. Wajitahidi kwenda na muda kwa sababu sherehe iko mbali. Hii jezi inafaa sana, tunasherehekea angali ushavaa uzi mpya.
Bwana, wewe utakuja huko au ndo mnafanya sherehe huko?
Kutokana na maandalizi yale mimi nahitajika niwepo pale.
Mkapa.
Yaani inabidi nirudi kwanza kule. Sijui unaniruhusu niongee naye ili ngali anasikia mimi naongea na nyinyi kwa sababu ni mtu wa kusema naye ananitumia hela.
Hamna shida.
Bana wewe Masese, niko na waandishi wa habari hapa, niko Sunderland hapa. Nahojiwa hapa. Sasa wewe
Weka loudspeaker kaka tumsikie na yeye.
wananiambia niweke loudspeaker na yeye wakusikie kwa sababu niko Sunderland dukani hapa gorofani.
Huko gorofani kwenye kampuni yetu hapo.
Kwenye kampuni yetu kwa wakaniambia weka loudspeaker kwa sababu niko na waandishi na habari.
Bwana kaka kutoka Mtwara, habari ni vipi huko?
Mimi nashukuru Mungu, mimi niko Masasi, naitwa Bwana Msheri au Bwana Abdalla Masese, niko Mtwara hapa Masasi. Na ni mwenyekiti wa tawi ambalo tunalianzisha hapa na Miomio. Mimi ndio mwenyekiti wao na huyo ni kijana wangu kama mwenzangu huyo. Tumemtuma tunaenda makao makuu pale Gorofani, Kariakoo pale, nenda kaangalia vitu fulani. Inawezekana ukifika pale basi itakuwa ni miongoni mwa watu wewe kutujua kama kumbe kuna mahala kunaitwa na Miomio, tukapatikana chachu ya wao kutembelea huku Masasi huku, wakaona kama ni mahala pengine ni wapi hapa.
Bwana, huko Mtwara mapokezi ya jezi yako vipi huko?
Huku mapokezi ya jezi ni mazuri, na huyo tumemwambia tuchukulie jezi pamoja, ikiwezekana na sare za kina mama kanga zile. Ndio tunamsubiria huyo mtu, tunamsubiria kwa hamu sana huyo jamaa.
Bwana, nataka uniambie huko maoni ya watu ni jezi ya rangi gani hasa ambayo watu wameonekana kuvutiwa nayo huko Mtwara?
Yaani kwa sasa Mtwara huku Masasi, jezi ambayo imeonekana kwa asilimia 90 ya watu tumeipenda sana au tumeimisi sana jezi ya nyeupe. Jezi Imeonekana ni chachu kwa watu na wengi wameshawishika, na hapa nilipo nina oda ya wale watu zaidi ya 50 ambao wanahitaji hiyo jezi ifike. Kwa hiyo ninyi kama ni watu ambao mko hapo, kama kutakuwa na uwezekano, jamani, hebu tufanyieni mpango wa sisi tupate hizo jezi za kuja kuuza akiwa wakala jezi, mambo yatakaa sawa sawa kabisa.
Bwana, jezi zina ubaya ubwela kaka.
Naam,
Nasema jezi ubaya ubwela umeziona?
nimeziona kabisa jezi zina kabisa, yani ziko quality safi kabisa na tumezikubali.
Kuelekea msimu ujao sasa kutokea huko Mtwara. Kwanza nataka kufahamu Simba Day kuna mpango wote ambao umeuandaa kuja huku?
Simba Day tayari hapa tumeshafanya maandalizi, kila kitu tayari. Tumeshaandaa vyakula kwa ajili ya kuenjoy watu, vinywaji, kila kitu tayari. Kumbi imeshaandaliwa kila kitu na itafanyikia hapa pa Namyomyo. Na hapa kama ni Namyomyo hapa 90% ya wakazi wa Namyomyo ni watu wana Simba Sports Club. Kwa hiyo 90% Simba Day tumeshaiandaa. Hakuna tatizo.
Bwana,
Wewe kama mwandishi wa habari nirushe baadaye nisikike hewani. Tunajivunia Simba yetu.
Sasa
Bila shaka.
Tunajivunia Simba yetu, hatuna tatizo. Mzee Mo Dewji tumemkubali kabisa, hatuna tatizo.
na jezi kama hivi nizionyeshe
Sisi Simba damu.
Bwana, jezi zinakuja huko Mtwara, waambie wajiandae mashabiki wa Simba.
ya Simba.
Basi huyo bwana mpe jezi asilete huku, tutanunua, hakuna tatizo, tutanunua hizo jezi.
Na pengine kuna mpango wa kuziongeza idadi tulinganisha na hii.
Kama kuna uwezekano mnaweza mkafanya mipango ya kukaa na wewe bwana chini, hata kama ni pisi mia, uwezekano upo na zitaisha.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wapinzani kuelekea sasa msimu ujao, maana yake tayari jezi za kuvaa kuingia nazo uwanjani nyie mnazo mpya.
Mimi bwana, neno langu la mwisho kwanza ni waombe wanasimba tuwe kitu kimoja, kwa sababu Simba ni nguvu moja. Lakini pili, tutoe support kwa timu yetu itakaporudi kule iliko, ipokee na tuifanyie maandalizi yote, tuisapoti kwa uzuri. Lakini tatu, ni waombe wapenzi washabiki wa upande wa pili waone kama huu ni ushabiki, ni jambo la kawaida, tuungane, tuwe na jambo la kawaida, tulione kama huu ni ushabiki, huu ni mpira. Mpira sio malumbano, mpira ni jambo la kutakiana la heri kwa kila mtu. Yule anayefanya vizuri tumfanyie la heri.
Bwana, shukrani sana kaka. Mungu akubariki.
Haya, asante.
Bwana kaka kutokea Mtwara.
Kutokea Mtwara.
Bwana, neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba.
Neno langu la mwisho, ushirikiano ndo jambo la msingi. Na wale vijana ambaye tunaye, yani tusichukulie pupa kwamba tucheze mechi ndio utake muda huo kila kitu kikubalike muda wa, yani tuwe na subra.
Bwana, shukrani sana.
Asante, kazeni njema.